Karibu ndugu yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya leo. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 8 hadi ya 10 na Injili kwa kadiri ya mwinjili Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 33. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, katika siku ya leo Jumatano ya juma hili la 31 la mwaka A wa Kanisa, Kristo anatukumbusha juu ya gharama ya ufuasi. Kumfuata yeye si jambo rahisi, si lele mama. Kuna gharama ya kugharamika, na gharama hii ni kuyaacha na kujiepusha na mambo mengine yote ya ulimwengu huu na tukamfuata yeye. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, pengine maneno ya mwanzo ya Injili ya leo yanaweza yakatutatiza hata tukaona ugumu kwamba eti nimfuate lazima nimchukie baba na mama na ndugu zangu. Mpendwa ndugu yangu, Kristu anatuambia haya akimaanisha kwamba lazima tutambue ukuu alionao yeye tofauti na wanadamu wengine. Yeye sharti apate nafasi ya kwanza, awe wa kwanza na wanadamu wengine wafuate. Tunapomweka Kristu mbele, hapo ndipo tunapopata nafasi nzuri ya kumtumikia na kumfuata katika njia yake. Lakini tunapomweka Kristu pembeni na kutanguliza wanadamu wenzetu na kutanguliza hata mambo mengine ya ulimwengu huu mbele, hatuwezi kumfuata Kristu kiaminifu, na tutachoka na tutaona ugumu katika safari yetu hii ya kumfuata Kristu. Kwa maneno haya Kristu anatualika tumweke yeye mwenyewe mbele, tumtazame yeye mwenyewe kwanza kuliko watu wengine, kwa sababu yeye ndiye dira katika wito wetu. Yeye ndiye asili na ni chanzo katika wito wetu huu wa kumfuata yeye. Sasa hatuwezi tukaiacha dira na tukasema kwamba safari yetu ni salama. Ili safari yetu iwe salama, sharti tuifuate dira kwa kadiri inavyotuongoza. Na dira yetu ni Kristu anayetuita tumfuate.
Na hivyo ndio maana anatualika tumpatie yeye nafasi ya kwanza katika wito wetu, katika safari yetu hii ya kumfuata, na hapo tutaweza kuiona njia vyema na hata tukamfuata. Wapendwa ndugu zangu, tunapomweka Kristu kando ni kama vile tunaamua kujipanga wenyewe bila kutazama mbele ya safari yetu ama lengo la safari yetu. Na ndiyo maana tutakuwa tunafanana na yule mtu anayejenga nyumba ikiwa hajapiga hesabu sawasawa, ama anayetangaza kwenda kupigana vita na mtu aliye na jeshi kubwa kuliko yeye mwenyewe, lakini ana vifaa na ana silaha za kisasa zaidi kuliko yeye mwenyewe. Ndugu zangu, mara nyingi katika maisha yetu, katika ufuasi wetu wa kumfuata Kristu, tunaweza tukafanana na hawa watu ambao wanatajwa katika Injili ya leo, kwamba hatujipangi, kwamba tunakurupuka, kwamba tunalazimisha bila kutafakari, bila kufanya tafakari juu ya thamani, juu ya umuhimu ya wito tulionao wa kumfuata Kristo. Kabla hatujamfuata Kristo, tunaalikwa tujitafakari. Tunaalikwa tuelewe maana na thamani ya wito huu mtakatifu wa kumfuata Kristo, wa kuwa mfuasi wa Kristo. Na katika tafakari yetu ndipo tunapopata nguvu ya kwenda mbele. Maisha yetu bila tafakari ya kina, tafakari inayoongozwa na mang'amuzi ya kimungu, hatuwezi kwenda mbele. Hatuwezi kuwa hodari katika wito wetu wa kumfuata Kristo. Kumbe basi, ndugu yangu, kwa maneno haya Kristo anatualika kwanza kumweka yeye mbele katika kumfuata yeye. Yeye ndiye awe lengo la wito wetu, tumweke yeye mbele kuliko wanadamu wengine. Lakini pia anatualika tuweze kujitafakari katika safari yetu hii ya wito wa kumfuata yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padre Patrick Bwakila wa shirika la watumishi wa wagonjwa, ninayefanya utume wangu katika parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa Muhimbili. Tumsifu Yesu Kristo.